Eh,
Kwa hiyo sisi tulikuja kwa ajili kwanza tuwape hongera kwa kazi hii, najua kazi ni kubwa, kwa sababu sisi mitihani inafanyika siku mbili, lakini maandalizi ni ya siku nyingi.
nashukuru baba.
Kwa hiyo niwape hongera wewe mama hapa na mtu anayesimamia usalama hapa kwa kazi hii. Hongera sana mama.
Nashukuru sana.
Hiyo la kwanza.
Ndio.
Lakini jambo la pili ambalo tumekujia ni kwa ajili ya kutaka kuona hali ya usalama na ufanyaji wa mitihani, kuangalia kama mitihani ilifika kwa wakati, ilifunguliwa kwa kuzingatia
Taratibu zote.
taratibu zote zilizobainishwa kwenye usimamizi wa mitihani, lakini pia je, inaendeshwa kwa hali ya usalama mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Na mimi nimeridhika, mimi na wenzangu hapa tumeridhika kwamba kwa sababu hii ni shule ambayo ina watoto wengi kwenye eneo hili, kwa ni shule ambayo ilikuwa ni muhimu sana kuipitia.
Nashukuru. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wito wangu ni kwamba muendelee kufuata taratibu zote.
Kweli.
Tumewawezesha kuhakikisha kwamba nyie pamoja na wasimamizi wote wanasimamia hii kazi kwa ufanisi.
Ndio. Sawa sawa.
Tumeanza leo, lakini mitihani nini haijaisha, itakamilika kesho.
Ndio. Haijaisha. Ndio.
Tuhakikishe watoto wanafanya mitihani bila bughudha, lakini tuhakikishe sisi tunazingatia taratibu zote za mitihani, sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu kama mnavyofahamu mitihani ni eneo muhimu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni kweli.
Hapa ndo tunamtengeneza Mtanzania, hapa ndo tunatengeneza wataalamu.
Sawa sawa. Wataalamu wanatengeneza
Kwa hiyo mjue kabisa nyie tumewapa kazi kubwa kweli ya kusimamia wataalamu 179. Huwezi jua hapa anaweza baada ya miaka mingapi ya nani atatoka kwenye shule hii.
kabisa kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana sisi kwenye mitihani tunajiandaa. Ni miezi mingapi tumeanza mafunzo? Zaidi ya miezi mitatu sasa hivi tunafanya
Ni
Ni kweli.
maandalizi mafunzo, lakini kwa ajili ya kufanya mitihani siku ngapi?
Siku mbili tu.
Mbili tu.
Ndio.
Tumefanya 50%, msiharibu mwishoni.
Sawa sawa.
Hakikisheni mnaendelea kusimamia kanuni, sheria, kanuni na taratibu. Kwa changamoto yoyote mnafahamu watu wa kuripoti.
Tunakuahidi hilo. Sawa.
DO wenu yuko muda wote hapa, lakini na yeye anajua jinsi gani atatufikishia taarifa kwenye swala ambalo nadhani tunatakiwa tusaidiane naye.
Ni kweli.
Kwa mimi niwashukuru sana kwa kazi hii kubwa mnaoifanya mpaka sasa hivi, na natakia kila la heri, na kesho tutapita tena kuona kwamba mitihani inamalizika salama.
Sawa kabisa. Shukuru. Karibuni sana.
Hongereni sana jamani.
Asante, nashukuru.
Asante. Hongera kwa kazi na mitihani, sawa?
Ndio.
Nimepita asubuhi nikasema siwasumbue kabisa, nisubiri muda ambao umemaliza mitihani. Sasa hivi umemaliza mitihani ya pili, naamini Mungu atawasaidia wote, mtafaulu wote, mtakuwa madaktari.
Ndio.
Wanaotaka kuwa walimu watakuwa walimu.
Ndio.
Uko peke yako. Na wale wanaotaka kuwa wanasheria, Mungu atawasaidia, watakuwa wanasheria. Muendelee kuwa watoto wema, mzingatie taratibu za mitihani. Si mwalimu si aliwaambia taratibu za kuzingatia?
Ndio.
Endeleeni kuzingatia taratibu za mitihani, na kwa sababu nyinyi mmejiandaa vizuri, naamini kabisa mitihani hii mtaifanya vyema. Sawa wanangu?
Ndio.
Hakikisheni kabisa mnazingatia sheria, kanuni zote ambazo mwalimu anawaambia wakati wa kufanya mitihani. Nawatakia kila la heri, Mungu awasaidie. Sawa. Mimi naitwa Mweli, ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, nashughulikia elimu. Niko na wenzangu hapa, nina afisa elimu wenu wa mkoa, nina mkurugenzi wa wilaya, na niko na mkurugenzi anayeshughulikia elimu ya msingi na maafisa wengine wa habari hawa. Tulisema tuje tuone kama kweli nyie mazingira yenu ya kufanyia mitihani yako mazuri. Na kweli nimeona kila mtu ana dawati yake zuri safi. Si mmeyapenda madawati? Kila mtu amekaa mwenyewe kwenye dawati lake.
Ndio. Ndio.
Hongereni sana. Nikasema lazima nione wanangu wanavyofanya mitihani. Je, kwa sababu niliambiwa kwamba mazingira yenu yameboreshwa, madarasa yote yanatumika kwa uwazi, kutakuwa na hewa ya kutosha. Na kweli hewa ya kutosha na mazingira ni bora. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo basi niwatakie kila la heri kwa mitihani iliyobaki na Mungu awatangulie sana.
Asante.
Si mmesali?
Ndio.
Wote?
Ndio.
Haya, msiache kusali mpaka mwisho.